Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu Magodela. Mimi ninachokataa, sitaki kuchangisha hela hapa.
Sisi wananchi, unajua sisi wananchi
Kama hela ilikuwepo ya kuchangisha, kwa nini kipindi kile anateseka hapa hela haikuchangishwa?
nyinyi tumewachagua nyinyi, mnajua
Huyu mtu anatakiwa achangishiwe hela, kafa.
au hatujawachagua nyinyi?
Serikali itakuja itabeba msalaba wake.
Tumewachagua kwa maana gani?
Serikali itakuja itabeba msalaba wake.
Kama mlijui mlifanyalo, subiri sasa tusaidiwe.
Kanyeni, akija tena hapa tunamweka mikofi.
Mzee Magodela uyatambui haya.
Na mwenyekiti juzi, na juzi mwenyekiti kaenda tena wakamwambia mwambieni atoe huko apumzike.
Hivyo bwana mheshimiwa, sio pa kuwafuatilizia, cha msingi tu maamuzi kumpeleka sehemu ya kumhifadhi na hapa muda wa kuwatizamia.
Mochwari.
Wamekuja kubeba sawa, hawajabeba marehemu akazi.
Hawakuja kubeba. Mimi naitwa Ansila Rajabu Manga, mkazi wa mtaa wa shule. Kuna mzee katelekezwa na familia yake. Nikaanza kufuatilia huyo mzee kumhudumia. Mzee huyo anatoka anasota, anakuja kukaa kwenye baraza yangu. Nimeomba msaada, nimeenda mpaka kwa wazee, nimewaita wazee wa mtaa. Wamekuja wamekaa kikao nyumbani kwangu. Nimewaomba wanisaidie. Wamelizimazima, wamenyamaza. Nikaenda mpaka dawati, mama wa dawati akapiga simu mpaka kata, askari wa kata katoka. Kaja mpaka hapa, kaamrisha ustawi wa jamii, wamekuja mpaka hapa. Ustawi wa jamii kuja mpaka hapa, baadaye wametuachia tena vile vile. Nikawa naendelea kuhangaika. Mwenyekiti mgonjwa kunisaidia anashinda. Nahangaika mimi na mme wangu. Ndani anakokaa huyo mzee hakuingiliki mtu aina yoyote, hali mbaya. Kuja kumkuja hapo kuingia ndani. Mwenyekiti wa serikali za mitaa, mzee yule ameshakufa. Sasa utata unakuja. Kiongozi anatokea anasema achangishe hela, nimegoma. Marufuku kuchangisha hela. Wachangishe hela wao kama kina nani? Wakati anaumwa, anateseka hapa, anasota, ana mavi. Hawalikuwa hawataki hata kusogea, wakimuona wanabadilisha njia. Saa hizi kafa, wachangishe hela. Marufuku hapa mtaani kuchangisha hela. Sitaki kuona mwananchi wa aina yoyote anachangia hela hata senti 5. Kama wanataka kuchanga hela, wasimame viongozi kama viongozi wao serikali ya mtaa. Ndugu zake mzee wote wamemkimbia. Mtoto wake aliyokuwa anamtegemea katoroka huu mwezi wa 5, hajakanyaga tena. Akipigiwa simu haji, hata akipokea haji, muda mwingine apokei. Mtoto wake mwingine anakaa Lelu, anaitwa Mama Richard, kamkana. Kasema mie huyo sio babangu. Ndugu zake wanakuja wanaweka ahadi. Tunakaa kikao, kesho tunakuja kumchukua, hawaji. Tunakaa kikao tarehe 28 tunakuja, hawaji. Matokeo yake wakawa wanatutishia, tukienda watatupiga makofi. Kwa hiyo mzee kakaa mpaka ndani kajifia peke yake. Saa hizi kafa ndani, yuko peke yake, hamna mtu aina yoyote. Tunaomba serikali waje wamchukue. Wanasema oh, huyu hahusiki kuchukuliwa na serikali. Atachukuliwa na nani wakati hana ndugu, kafa ndani peke yake?
Naitwa Charles Dehani, mwenyekiti wa mtaa wa shule. Kuhusu matatizo ya mzee ni ya muda mrefu, na hatua nilizochukua ni nyingi mimi, lakini matokeo yake tumeshindwa kupata msaada kutoka kwa ndugu zake. Huyu mzee ana watoto, anaitwa Saidi Ajabu Dibwanga. Ndugu zake wengine wako hapo chini. Nilikwenda mpaka ustawi wa jamii, walikuja mpaka hapa. Tulitaka tumpeleke kwa funga funga, lakini matokeo yake walisema hivi funga funga kwamba hatuwezi kuchukua mtu ambaye mwenye familia yake. Kwa maana hiyo tulishindwa kwa namna hiyo. Familia alikuwa nayo, ana watoto 6, wengine wako Dar es Salaam, tena wana nyumba nzuri tu za kupanga. Sasa hivi tumeshapigia simu polisi waje wachukue mwili huu wapeleke mochwari, ili kwamba wao ndugu zake wakija wataenda kule mochwari. Kama kuna mtu anajiita yeye ni ndugu yake, basi ataongea na mochwari ili kama watamsaidia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.